Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Jumla ya vyerehani 20 vimekabidhiwa na taasisi ya Kiislamu ya Direct Aid Society iliyopo mkoani Singida kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, huku mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Singida Biyagi Kiaratu akiwataka akina mama waliokabidhiwa vyerehani hivyo kuhakikisha wanavitumia kwa ajili ya manufaa yao na familia.
Lakini bado ameziamrisha halmashauri kutenga 10% ili nyinyi akina mama mpate mikopo isiyokuwa na riba, si ndio? Waislamu tunaogopa riba, si ndio? Lakini kwa kulizingatia hilo ametoa riba ili mpate mkopo nafuu usiokuwa na riba, mfanye kazi. Ni bahati mbaya mashehe zangu, dunia inakwenda nazunguka. Sasa akina mama nao wameingia kwenye uchumi. Zamani tulisema baba atatafuta ataleta, lakini kutokana na mzunguko wa dunia sasa akina mama wanaingia kwenye uchumi. Niwasihi mama zangu, kuruhusiwa kuingia kwenye uchumi kusitubadilisha wanawake tukajiona tuko juu. Turudi katika misingi ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu, tubaki kwenye nafasi ya kuwa mwanamke, tuwatii waume zetu, tuwalee watoto wetu, tufate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo tufanye biashara halali kama hii ya leo, kwamba nitashona nguo yangu, nitaiuza mnadani, nitapata fedha halali, nitaisaidia familia yangu katika kuendelea katika maisha, si ndio mama zangu? So leo umepata cherehani, ukirudi nyumbani sasa mnyapaa tena inakuwa shida. Hapana, turudi kwenye ile misingi ya uumbaji ya Mwenyezi Mungu. Lakini niwashukuru sana Arafa, nimefurahi sana kuwa na nyinyi akina mama, mkatangaze mazuri ya Arafa. Amewaruzuku kupata watu wa kuwasaidia, muonyeshe shukurani kwa kuishi vizuri na kufuata maelekezo ya mahali mnapoishi. Mimi naamini kama sio nyinyi leo tungetengeneza chokoraa wengine, msiende mkacheza, si ndio mama zangu? Mkafanye bidii basi, mumuonyeshe mkurugenzi na kituo kwa ujumla, ili siku moja hawa watu wakipita waangalie maendeleo yenu wakute kuna mabadiliko. Tuwatie moyo ili kesho wawachukue na wengine wawape.
Kwa upande wake, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida Burhani Mlau akazungumza huku akipongeza taasisi hiyo inavyojitoa.
Fanya jambo kubwa kwa kutoa vyerehani 20 kuwapa watu, kuwasaidia kwa ajili ya kwenda kujiendeleza na kujiajiri katika uchumi, kusaidia, kwa sababu ukimpa mtu mmoja atasaidia familia zaidi ya watu wengi. Cherehani 20 zitawasaidia hawa kina mama ambao watajiendesha kiuchumi. Lakini pia hapa kuna kituo au chuo cha VETA. Katika chuo hichi niwaombe sana wazazi wawatoe watoto wao au vijana wao kwa kuwajengea malezi mazuri, kwa maana wasome elimu zote mbili. Elimu ina manufaa, kwa sababu ukisoma elimu ya dunia itakusaidia. Watu wamesoma, ukiangalia kina mama yupo meya, ingekuwa hana elimu asingekuwa meya. Kwa hiyo ndio maana tunataka watu wasome. Wako mawaziri kina mama, yuko rais ni mwanamke. Kwa hiyo na nyinyi nawaambia kina mama, mjitahidi kujituma ili mfanye kazi ili kuwasaidia watu wengine, kwa sababu ukishasoma utawasaidia watu wengine.
Abdulhamid Ismaili yeye ni mkurugenzi wa taasisi, naye akazungumza haya.
وفي إطار تحقيق أهداف الجمعية من محاربة الفقر والجهل والمرض، تقوم الجمعية اليوم بتسليم 20 ماكينة خياطة للمستفيدات.
Nasema katika malengo makubwa ya taasisi yetu ni kupambana na vitu vikuu vitatu. Wa kwanza ni ujinga. Kwa hiyo taasisi hii ina vituo vya elimu. Adui wa pili ni maradhi. Taasisi hii ina vituo vya afya. Na adui wa tatu ni adui wa umaskini. Kwa hiyo taasisi hii imekusudia leo kutoa cherehani 20 Kwa wanufaika hawa ambao mnawaona hapa mbele, lakini lengo la kupewa hizi cherehani zikasaidie hizi familia.
Kwa majina naitwa Zakia Saidi Jumanne. Nashukuru sana kuwezeshwa kupitia vyerehani tuliopewa. Sina budi ya kushukuru. Nashukuru na wale waliotupatia. Mwenyezi Mungu awajalie popote walipo, waongezee kuwapa riziki zingine ili waweze kutupatia na riziki zingine tena. Kingine watuwezeshe mikopo, wakina mama tuweze kuinuka zaidi na kuangalia familia zetu.
Jamila Athumani Sumwa. Nashukuru sana kwa huu msaada wa Direct Aid Society kwa kutupatia misaada ya kutupa cherehani, kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa sina cherehani, na kutokana na hali yetu ya uchumi nyumbani nilikuwa sina mpango wa kuja kununuliwa, kwa sababu nilikuwa na malengo, nikipata cherehani inaweza ikanisaidia katika kuendesha maisha yangu, inaweza nikafungua ofisi yangu mwenyewe, nikajiajiri mwenyewe, nikawa nashona nguo nauza na maisha yakienda vizuri tu.
Naitwa Aisha Yusuf Ramadhani. Nimenufaika sana na msaada huu na nawashukuru sana taasisi ya Academic First Society kwa kutupa vyerehani bure na kitambaa kwa ajili ya kuanza biashara hii.
Fauzia Jumanne. Tunaishukuru taasisi ya Direct Aid kwa kutupatia vyerehani tukajiendeleze. Tunashukuru wametupatia na vitambaa. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, waje na wawapatie na wengine pia.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.